Fungo anaulizia kuhusiana na jezi ambazo zimezagaa jana kwenye mitandao ya kijamii. Nami nimeziona zile jezi, lakini nashindwa kuthibitisha kwenu kwamba ni jezi zetu ama sio zetu, kwa sababu zetu sijaziona. Mimi jezi huwa naziona siku sawa na unayoiona wewe mwanasimba wa kawaida au mwandishi wa habari, kwa maana baada ya uzinduzi. Kwa hii ambayo imeonekana jana na leo, siwezi kuthibitisha hapa ni jezi yetu ama siyo jezi yetu, lakini nimeiona. Lakini kama ile ni jezi yetu, basi Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, ambaye ndio ana dhamana ya kututengenezea jezi, tunatakiwa na Simba tumpe zawadi kubwa kweli kweli. Yaani kama kuna nchi imekakaa kihasara hasara haina wenyewe, hiyo nchi tumpe Rwegasira kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Kama zile jezi ni za kwetu, ni jezi nzuri sana, sio zetu, lakini kama ni za kwetu, WanaSimba mwaka huu tumepata jezi za kiwango cha hali ya juu mno. Nawaambia sisi wataalamu tuna macho mengi ya kuangalia jambo. Ile ni jezi ambayo cutting yake ni ya tofauti sana, haijawahi Simba sisi wenyewe hatujawahi kuvaa cutting ya namna hiyo. Kuna wakati natoka jezi nasema hii mbona kama tulivaa 2018, shakutana na kitu kama hicho eh? Sasa ile jezi pamoja na kwamba sina hakika kama ni yetu, lakini baada ya kuiangalia ile cutting yake, watu wa Kariakoo wanaita maua, baada ya kuangalia maua yake nikasema hii jezi ina unyama mwingi sana, na kama ni kweli yetu hii, basi Jayrutty aizindue haraka iwezekanavyo na Simba tuanze kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana.